Mkaihubiri habari njema. Wewe hubiri habari njema ya Mungu. Tangaza wema wa Mungu, tangaza upendo wa Mungu, tangaza asilia ya Mungu, kwa nini katupenda. Haleluya. Basi Yesu kasema hapa, wewe Petero, si mwili na damu ambao zimeweza kukufunulia mambo haya, ukajua mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Halo, leo nitawaambia mambo mazuri mazuri. Wajua, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa hivyo kuna uungu ndani yako. Kama mnasema eh? Si kuna ile connection. You know connection baba na mtoto. Si kuna hiyo connection. Basi uko na hiyo connection ambayo ina connect wewe na baba yako. Na kitu kinacho connect sasa wewe na Mungu, lazima uwe mwana ili kuwe na connection. Kama mnasemaje? Sasa tunaona Yesu Kristo akiwa ndio neno la Mungu limefanyika mwili ili aweze kuzungumza na sisi. Haleluya. Naye akasema, basi hebu tusonge kidogo, anasemaje sasa? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haya, haleluya. Watu wakafikiri kanisa linajengwa juu ya Petero, wakajenga katika mwanadamu. Ukijenga juu ya mwanadamu umeisha. Ukijenga juu ya mtu wewe you are over. Ndipo sasa akasema ukimtegemea mwanadamu basi wewe umelaaniwa. Haleluya. Kwa sababu huyu mwanadamu utamtegemea na mwanadamu huwezi kumtegemea kwa sababu atabadilika badilika. Tegemea yule ambao habadiliki na neno lake hawezi kulibadilika, kubadili. Akisema amesema. Basi akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nini? Na milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Sasa ukweli wa mambo ni kwamba alisema nitalijenga kanisa na kanisa lipo. Haleluya. Yesu Kristo alipofariki, alipokufa juu msalabani, alitoka yeye akaenda kuzimu. Unajua kwani kuzimu alienda kufanya nini? Si alipeleka habari. Si kuna watu walikuwa wanamngojea. Nasema kukawa nuru kule. Kuna watu walikuwa wanamtarajia kama akina Abrahamu, kama akina Samueli, kama akina so and so, kama akina wale walioonekana katika during transfiguration. Unajua transfiguration tu walikuja akasema, Bwana ni Elia. Si ndio? Na Musa. Sema mimi ulinipa sheria Bwana, lakini ilishinda. Hata hiyo sheria yenyewe itakufanya uende wapi? Utundikwe kwenye mti. Kweli si kweli? Sasa akasema mimi Bwana nilitabiri kuja kwako na umekuja, nasema ni asante. Haleluya. Je, uliambiwa walipaa mbinguni? Si walionekana pale wakadhihirisha? Haleluya. Basi Yesu Kristo, huyo hilo neno lililokuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, alipokuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo, ulipokuwa pale msalabani, ikatoka ikaenda kule chini. Tunaona kule chini siku ya tatu alipofufuka. Haleluya. Alipofufuka akawa yuko hai. Haleluya. Na inasemekana hili kanisa ambao litajengwa ni kanisa ambao linashinda milango ya nini? Ya kuzimu. Kwa hivyo hili kanisa lazima liwe limeshinda kuzimu. Na nani aliyeshinda? Si ni Yesu Kristo? Si Yesu Kristo ndiye alishinda, ndiye ambao yuko hai. Basi kanisa litajengwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo yupi? Aliyetembelea Galilaya? Galilaya Yesu alitembea juu ya maji. Ndio huyo? Ama yule aliyelisha watu 5,000 plus? Ni huyu aliyefufuka, huyu aliyetimiza vile amesema, huyu ambaye aliweka kweli ikasimama, kweli ya neno lake akizungumza likabakia kweli. Aliposema siku ya tatu ikadhihirishwa siku ya tatu, ni kweli yuko hai. Basi hapo hapo palishinda mauti, pakashinda kuzimu, pakatoka na uzima. Hapo ndipo kanisa lake litajengwa. Haleluya. Ni Yesu yule, si wa mwili, Yesu ambaye ni roho. Halo. Hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu? Haleluya. Naye Yesu Kristo basi, hili kanisa ambalo linajengwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo lazima liwe limetoka ndani ya Bwana mwenyewe. Kama vile, ngoja niwaambie, kama vile Adamu, si Hawa alitoka ndani ya Adamu? Ni kweli si kweli? Lakini si walikuwa pamoja? Si alitoka ndani ya Adamu? Haleluya. Na Bwana wetu Yesu Kristo, ule mwili ulipolala pale, si roho wake ambao ni Mungu alitoka. Hapo ndipo misingi ya kanisa inajengwa. Haleluya. Ili yeye anasema mahali fulani, kama mshapasoma, anasema vitu vyote viliumbwa kwake na kwa ajili yake, na akasema yeye ndiye kichwa cha kanisa. Sijui mshapapitia. Kama ushapapitia, hebu piga makofi. Kama ushapapitia, hebu mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe brother na wanafunzi wazuri wanasoma Biblia. Haleluya. Anasema yeye ndio kichwa cha kanisa. Sasa kama ni kichwa cha kanisa, is it that physical body or spiritual body? What conquered death is the spirit conquered death. It is the spirit which lives forever. It is that spirit where you shall be built. You be part of that. When that part of the spirit is quickening you, then you are alive forever in Christ Jesus. Hale, usingojee ukasema mimi ni mwili ule physical, wewe ni kile kitu. Hiyo ni kumaanisha katika lugha ni kwamba hata ukiwa mdogo namna gani, so long as you have that spirit of Christ in you, you are alive forever. Nafikiri ni vidole kama hii. Watu wengine wanafikiri oh, ni mwili wa Yesu Kristo ule uliwekwa msalabani, so hii ni sehemu. Kwani itakuwa ni vidole vingapi surely? Ulimwengu mzima wale wamemwamini. Haya, kwani itakuwa ni mikono mingapi? Haya, hiyo ni mafundisho. Haya, sio physical that way, it is a spiritual body. Then you are part of that spirit, then you have been glorified in Christ Jesus. Hiyo ni kusema kwa sababu yeye ndio hiyo kichwa, yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye uwezo ambao anapeana uhai kwenye kila sehemu ya mwili wake. Hello. Nafikiri it's not a physical thing here, they are spiritual things. Hata alisema maneno anayowaambia haya ni roho na ni uzima. Ndio watu wanafikiri usikufuru, usikufuru. Kukufuru ni kutoamini neno la Mungu, hiyo ndio kufuru. Sio hivi bana, wachana na story ya kutishana, kutiana baridi hapa. Oh, usikufuru vile, oh vile pastor. Oh, wewe ukikufuru hauna msamaha, kwa sababu hilo neno ndio linaleta msamaha. Na umelikataa, sasa msamaha utapata wapi? Sio maneno ya mtu, neno la Mungu. Ukilikufuru hilo neno ndilo litakalo kuhukumu, kwa sababu limekuletea msamaha. Umekataa kuamini bila amesema, umekufuru, umekataa uzima. Halo. Nafikiriaga ni maneno tu. Hiyo ni story, tuache story za watu. Oh, sikufuru kwa sababu nasema hiyo. Umesema nini kwanza?
Ni wewe umesema ama ni Mungu amesema? Kama ni Mungu amesema ninaamini. Kama ni wewe umesema achana naye, mwachie mimi. Oh, unakufuru. Hiyo watu wanatishana. Si mshaona huko nje vile wanatishana watu, wanababaishana, wanatishana bure bure bure. Mungu amesema usipoamini utakufa katika dhambi zako. Wewe usipoamini hiyo utakufa katika dhambi zako, kwa sababu umekufuru vile Mungu amesema. Period. Amemaliza. Na yeye akisema amesema, si mwanadamu aweze kugairi. Yeye akisema amesema. Kama alivyosema siku ya tatu nitafufuka, akafufuka. Ngoja nikwambie, huyo Mungu ni wa ajabu. Alipokuwa ndani ya mwili Bwana Yesu Kristo, si alienda kwa Lazaro? Kwani alifanyaje? Si aliita? Yeye hunena, si alizungumza? Na alipozungumza si matokeo yalitokea? Si ni kweli? Yeah, that's God. That's powerful. He speaks with authority because he has all the authority. He just called Lazarus, come out. And he came. Imagine alitoka akiwa amefungwa. Hata sijui na imagine sijui alitoka vipi. Kwa sababu alikuwa amefungwa sana. Si unajua vile wanafungana. Hebu imagine that power wakening that body wrapped kwenye hizo death cloth na akatoka nje. Unafikiri hizo nguvu zilitoka wapi? Sio yaani ni mwenye nguvu mwenyewe. Have you imagined that situation? Somebody's dead wrapped kwenye hizo nguo, amefungwa miguu yote. Vile wanafunga, najua vile wanafunga. Na alipoita, kwa sababu yeye ndiye muumbaji mwenye uwezo na yeye ndio neno, alipozungumza jamaa akatoka hivyo hivyo. Sijui alitoka akiwa anarukaruka, I don't know. But he came out from the grave. Hallelujah. Unajua wangetupa story nyingi hapo, kuna story nyingi hapo. Lakini walituambia subject matter. What matters is that he came to life because the word was spoken about him. And when he speaks, shall come to pass. Hallelujah. When he speaks, God spoke. Tumezungumzia kidogo. Alisema, huyu ni mwanangu nayependezewa naye, msikizeni yeye. Yaani wasikize anasema nini. Akisema ni yeye amesema. Hallelujah. Sasa unaona vile watu watakosa uzima. It's very simple. Watakosa uzima na ni wenyewe watakosa. Na Mungu mwenyewe amesema hata mimi nimekuagizia chagua uzima. Hizi vitu vyote ni mimi nimeweka pale. Lakini ninajua chagua uzima. Sasa ukikosa kuchagua, si utakuwa umekufuru vile Mungu amesema. Sasa msamaha utaupata wapi? Si ni ngumu. Basi nami nakwambia, amesema basi anajenga kanisa na hili.